Hii ni Tafakuri Tunduizi.
Focus the mind. Usiishi kienyeji. Mbinu ya nne aliyoitumia Yesu kutoboa, ijaribu na wewe utoboe. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kila kona ya dunia hii, Yesu anajulikana. Tena anajulikana kwa wanaomkubali na wasiomkubali. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu hakuishi kienyeji. Kuishi kienyeji maana yake ni kuishi maisha ya business as usual. Maisha ya sisi tunafanyaga hivi, hatufanyi hivyo. Unaishi kwa za kuambiwa tu bila kuchanganya na za kwako. Ajabu sana. Au tuseme ni maisha ya wengi wape, bendera hufuata upepo. Unafanya kazi ya uvuvi kwa sababu baba yako alikuwa mvuvi. Na mwanao atakuwa mvuvi. Mnaitwa ukoo wa wavuvi hadi huruma. Yesu angekubali kuishi kienyeji, angekufa ni fundi seremala kwa sababu baba yake alikuwa fundi seremala. Lakini alikataa. Kwanza aliondoka kwao bado mdogo. Hakusubiri kuotea ndevu nyumbani, bila kutoka kwenu huwezi kukua. Unakuwaje na wakati unakula bure? Mchungaji Mgogo anasema kama unakaa kwenu na umri umekwenda na wala haununui hata chumvi, huna tofauti na paka. Bora hata paka anakula panya waharibifu. Hata kuamini hauna akili kwa sababu walimu wako wamekwambia huna akili ni kuishi kienyeji. Hivi kama akili ni nywele na kila mtu na zake, kwa nini ukubali huna akili na wakati nywele unazo? Cha ajabu aliyekuambia huna akili hakulishi. Maisha ya kienyeji bwana, mtu unajilisha mwaka mzima mfululizo bila kuomba halafu unajiona mnyonge asiye na akili. Unafeli sana ujue. Ndo yale yale ya kuogopa kuoa mwanamke aliyesoma sana kwamba atakudharau. Hayo ni mawazo ya kienyeji. Unaishi maisha ya kimaskini, kisa unaogopa kuoa mwenye pesa. Eti atakudharau. Hivi, kuna mtu alikufa kwa sababu ya kudharauliwa? Achana na fikra za kienyeji, tafuta mke mwenye mawe walau mwanze pazuri. Kwanza umri umekwenda. Halafu unakomaa kutafuta maskini mwenzako. Hii haikubaliki. Maskini tafuta tajiri na tajiri tafuta maskini, tubalansi maisha bwana. Hata kuogopa kusoma sana kwamba utakosa mume ni kuishi kienyeji. Hebu soma uone kama utakosa mume. Ni wanaume wa kienyeji tu ndio wanaogopa kuoa wasomi. Wajanja wanasomesha kabisa wake zao wawe juu sana. Nimesema wanasomesha wake zao sio wachumba zao. Kusomesha mchumba yataka moyo, lakini kama unaweza fanya hivyo mkuu. Lakini hata wewe binti unayogopa kusoma sana kwamba utakosa mume, nani alisema maisha lazima uolewe? Eti kuolewa ni bahati, nani kasema? Basi kama kuolewa ni bahati, basi kuoa ni balaa. Masuala ya ndoa ya kufanye ukaishi kienyeji. Kwani Yesu alimuoa nani? Mbona aliishi fresh tu na watu kibao wanatamani maisha yake? Toka kwenye cave ya Plato uone utamu wa mambo. Toka mafichoni ubadilishe mambo ufaidi. Kataa taratibu zinazokunyima tija. Hata Yesu alifanya kazi siku ya Sabato, wenyeji wakashangaa. Akawaambia tulizeni mpira. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, lakini si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Maana yake ni kwamba maisha ya kienyeji yasikuzuie kufanya mambo yenye tija. Tuwe kama Nyerere. Pamoja na Ukristo wake alifanywa dua za nguvu na Waislamu kipindi cha kutafuta uhuru wa Tanganyika. Tena kati ya watu mashuhuri waliomfanya dua ni Sheikh Ramia wa Bagamoyo. Nyerere alivyofika kwa Sheikh aliambiwa aungane na Waislamu kufunga na yeye akafunga hadi kichwa kikamuuma. Alivyofuturu kikapona.
Leo mwambie mlokole swafi akafanyiwe dua na shehe uone kama hajakwambia ushindwe. Mwambie Muislamu swafi akapige magoti akaombewe na mchungaji uone mshtuko wake. Hata kuacha kufanya mambo mema kwa kuogopa rafiki zako walevi watakuonaje ni kuishi kienyeji, badilika. Unachelewa sana ujue, tenda maajabu. Umeng'ang'ania kufanya kazi za chini kwa sababu baba zako walifanya kazi hizo za chini. Kwamba maji hufuata mkondo, unawaenzi? Huo ni ugonjwa. Wakati mwingine sio lazima tufuate mkondo wa maji hasa kama unakuelekea siko. Tuwe kama Yesu. Ilifikia kipindi akasema, mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Soma Luka 8 mstari wa 21. Yawezekana ulizaliwa kwa mkuu wa wilaya lakini umeng'ang'ania udereva wa maroli kisa baba yako alikuwa dereva wa fuso. Huko ni kutenda wema for nothing. Amka ukachukua kiti chako cha ukuu wa wilaya wewe. Acha kung'ang'ania nyota ya baba yako. Baba aliendesha fuso kwa sababu ndiyo fuso aliyoiona wakati huo. Using'ang'anie fuso baba yako ukafa maskini. Hebu niambie, mtoto wa fundi saa za disco angesomea ufundi saa, leo angetengeneza saa za nani? Unaogopa kujenga nyumba kijijini kwenu kwamba watakuroga, bogas kabisa. Jenga wewe, hakuna atakayeishi milele. Hata huyo atakayekuroga na yeye atakufa. Kwanza unajiita mfuasi wa Yesu alafu unaogopa kurogwa. Kweli si kila aitaye Bwana Bwana ana mpango wa kwenda mbinguni. Sikia, una pesa nyingi lakini unavaa hovyo, unakula hovyo, unalala hovyo, unasomesha watoto wako katika shule za hovyo, na unaonekana mtu wa hovyo hovyo. Kisa tu watu wasijue kama una pesa. Eti unaishi simple. Huko sio kuishi simple, huko ni kuishi kienyeji. Tujifunze kutoka kwa Yesu. Ya kale yamepita tazama. Yamekuwa mapya, haleluya. Yesu alikataa kuishi maisha ya jino kwa jino, maisha niguse ninuke, maisha kunizingua tunazinguana. Akaishi maisha ya samehe 7 mara 70. Maisha ya akikunasa kibao shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia akunase tena. Washenzi wote wakamshangaa. Yesu hakuishia hapo tu. Alikula na washenzi pia. Akanywa na washenzi, akawatetea wazinzi na kuwafia washenzi. Enzi zile wazinzi walipigwa mawe lakini Yesu akasema hiyo haikubaliki. Akawaambia kama kuna mtu hajawahi kuzini basi awe wa kwanza kumpiga mawe yule mwanamke mzinzi. Watu wote waliondoka kimya kimya wakiashiria kwamba na wao ni wazinzi. Ashum siku hiyo unamuona na bibi wako naye anaondoka kimya kimya. Na wakati alikwambia hajawahi kuzini. Ndiyo maana huwa nasema kuna maswali mengine sio ya kumuuliza bibi wako, ataishia kukudanganya ufe bure. Tunamuuliza bibi wako wewe ni mpenzi wake wangapi? Shame on you. Hapa kama si kutafuta kifo ni nini? Yesu hakufanya mambo kienyeji, ndio maana alionekana mtu wa ajabu sana. Hebu piga picha. Mtihani wa samehe 7 mara 70 ulivyo mgumu lakini Yesu aliushinda. Pamoja na wale washenzi kumtundika msalabani, kumtemea makohozi, kumvua nguo, lakini bado akamwambia dingi yake awasamee maana hawajui walitendalo. Tena anasema samehe 7 mara 70. Yaani leo anachiti unamsamehe. Kesho anachiti tena unamsamehe. Anachiti anachiti, anachiti unamsamehe. Lo, kweli ni mtihani mgumu sana. Bila kushinda huu mtihani ndugu yangu hutoboi, iwe kwenye ndoa, kazi, biashara na kadhalika. Pamoja na kuwa mwana wa Mungu, Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake. Simoni Petro alikataa maana sio utamaduni wao. Ngoja tusome kidogo. Kisha akatia maji katika bakuli. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kila kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, "Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?" Yesu akajibu akamwambia, "Nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye." Petro akamwambia, "Wewe hutanitawadha miguu kamwe." Yesu akamwambia, Kama nisipokutawadha huna shirika nami. Baadaye Simoni Petro alikubali. Ilikuwa ngumu sana kwa sababu aliishi kienyeji. Mungu atuepushe na dhambi ya kuishi kienyeji, maana hata kumwona Mungu kama katili sana, muuaji, asiyekuwa na huruma ni kuishi kienyeji. Inatokea ajali mbaya, inaua watu wote, unasema ni mpango wa Mungu. Aliyenusurika kwenye ajali hiyo, anasema machale alimcheza. Kwa fikra kama hizo bro, huwezi kutoboa. Yesu alitoboa kwa sababu alikuja na mtazamo chanya kuhusu Mungu. Alifundisha watu wamwone Mungu kama pendo, watu wafurahie uumbaji wa Mungu, watu wafurahie dunia, wasitukane dunia kwamba imeoza. Maisha sio mapambano. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wanapambana wanajeshi. Msimwogope Mungu, mpendeni Mungu. Ukifanya ya Mungu, Mungu atafanya yako. Ukifanya ya shetani, shetani atafanya yako. Mungu na shetani hawaingiliani. Muamini Mungu lakini mfunge ngamia wako vizuri ili asije shetani asimuibe. Acha kuishi kienyeji ufanikiwe. Mafanikio hayaji kwa watu dhaifu. Watu dhaifu ni wale wanaoishi kienyeji. Utajuaje kama unaishi kienyeji au la? Kipimo ni jamii. Jamii inapokuwa na mtu wa kawaida sana atambua unaishi kienyeji sana. Ukiwa tofauti tu jamii itajua. Kuna wakati itakuona chizi. Nuhu alionekana chizi pale alipoanza kujenga safina kiangazi, tena jangwani. Daudi alionekana mlevi alipokwenda kupigana na Goliati akiwa na manati. Unahitaji ukichaa ili kuacha kuishi kienyeji, lakini unahitaji ukichaa kufanya mambo yenye tija, alisema Thomas Sankara. Mbinu ya sita aliyoitumia Yesu kutoboa, itumie utoboe. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kufokasi ni ile hali ya kuelekeza nguvu na akili katika jambo unalolifanya. Yaani kama umeamua kutembea, tembea mpaka miguu iingie ndani. Inapofika wakati wa kula, kula mpaka tumbo linune, na wakati wa kusali, sali hadi mbingu zifunguke. Likija swala la kupenda, penda mpaka dunia ijue. Ikiwezekana weka na tatu na mabango kabisa. Hakikisha unakuwa pale kimwili na kiroho ili upate matokeo chanya, na hiyo ndio maana ya kuwa focused. Tatizo lenu mnafanya vyote juujuu. Mnapenda juujuu. Mnakula juujuu. Mnasali juujuu na kupata matokeo ya juujuu. Yesu hakuwa hivyo. Yesu alikuwa focused na kilichomleta duniani, ndiyo maana alipata matokeo yanayoishi hadi leo. Bila kuwa na focused mind, siku kifa historia ya marehemu itakuwa fupi sana. Kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurura, akafa, apumzike kwa amani. Sasa hapo kuna kazi gani amefanya hadi apumzike? Mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Ni majibu aliyoyatoa Yesu pale wazazi wake walipotaka kumuona muda wa kazi. Alikuwa busy akiokoa watu wenye dhambi, Luka 8 mstari wa 19 mpaka 21. Hapo ungekuwa wewe, ungeacha kazi na kwenda kupiga story na mama yako. Halafu story za kumponda baba yako, chefu. Stay focused. Ignore the distractions. And you will accomplish your goals much faster, alisema Joel Osteen. Kuna kitu unakitaka, weka target kisha anza kulenga shabaha mpaka ugonge penyewe. Usifikirie wingi wa mishale inayopotea kwa kugonga pembeni. Unaweza kukata tamaa, fikiria kugonga tu. Hiyo balbu ya umeme ni matokeo 10,000 ya kugonga pembeni. Mgongaji alikuwa Thomas Edison. Alishindwa mara 10,000 na wala hakuacha kwa sababu kwake kushindwa ilikuwa kujifunza kushinda. Hata alipoulizwa alikuwaje kashindwa mara zote hizo lakini hakukata tamaa. Alijibu hivi, sikushindwa, nilitumia njia 10,000 ambazo hazikuwa sahihi.
Pengine njia hizo zilikuwa sahihi kwa mambo mengine. Watu wenye focus wanaona nuru kwenye giza na wale wengine wanaona giza kwenye nuru. Wakati wa majaribio Thomas Edison aliona kitu chenye thamani kubwa kuliko idadi ya majaribio aliyoyafanya na kushindwa. Watu walionekana wabaya na wahovyo mbele za Mafarisayo na walimu wa sheria. Yesu aliwaona wema na wenye thamani, ndio maana alikula nao. Alipiga nao story na kuwafua. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu focus ya Yesu ilikuwa kwenye utu wa mtu na sio dhambi za mtu. Dhambi alizonazo mtu hazimuondolei utu wake. Shilingi haipotezi thamani yake kwa sababu tu iko kwenye tope. Ndiyo maana yule mwanamke mzinzi aliyestahili kupigwa mawe, Yesu alisema, asiyekuwa na dhambi kati yenu awe na wa kwanza kumtupia jiwe. Waliposikia haya wakaanza kuondoka moja moja. Akianza mkubwa wao. Soma Yohana 8 mstari wa 3 mpaka 11. Yesu Bwana akiamua kuchafua hali ya hewa alichafua kweli. Sasa sikiliza Yesu alivomchana Simoni Mfarisayo aliyetamani Yesu ampotezee yule mwanamke muhuni. Simoni, nilipoingia hapa nyumbani kwako hukunipa maji ya kunawa miguu. Lakini mwanamke huyu ameniosha miguu kwa machozi yake na kunipangusa kwa nywele zake. Wewe hukunisalimu kwa kunibusu, lakini huyu mwanamke tangu nilipoingia hapa amekuwa akiibusu miguu yangu. Wewe hukunionesha ukarimu wako kwa kunipaka mafuta kichwani, lakini huyu mwanamke kanipaka mafuta miguuni. Kwa hiyo nakuambia amesamehewa dhambi zake nyingi kwa kuwa ameonesha upendo mkubwa. Luka 7 mstari wa 36 mpaka 50, Simoni kikamshuka. Yesu alikuja kushughulika na wenye dhambi ili awaokoe. Hakuja kushughulika na wenye pesa ili wamtoe. Hakuwa na zile za wanangu mnaniachaje. Alikuwa focused na kilichomleta duniani tu. Unataka kujenga nyumba ya ndoto yako? Focus kwenye ujenzi, usifocus kwenye gharama unazopewa na waliojenga. Utaogopa kujenga ufie kwenye nyumba za watu, wengine ni waongo. Nyumba inajengwa mdogo mdogo. Hata huyo mwenye nyumba anayekutisha alianza mdogo mdogo. Kwanza aliingia nyumba yake haina hata madirisha, lilikuwa pagala. Amelimalizia akiwa ndani. Ilibaki kidogo awe watoto kwa baridi, so asikukatishe tamaa. Ukishajiwekea tageti, tembea na ile kanuni ya piga ua, lazima jumba lisimame. Piga ua isiishie kwenye mapenzi tu. Maana huko ndiko mtu atasema piga ua lazima nimpate yule mtoto, na kweli anampata hata kama ni kwa kuazima nguo. Piga ua lazima nimiliki huyu baba hata kama ni kwa shuntama ya Bukoba, na kweli inakuwa hivyo. Basi peleka piga ua ikatumiki hata kwenye maendeleo, mwenye fokasi hakati tamaa. Maisha bila fokasi ni sawa na kukimbiza sungura wawili kwa wakati mmoja. Sana sana wote watakukwepa. Kuwa kama stempu ya barua inanata kwenye barua moja hadi barua ifike. Walioishi enzi za barua ni nusu ya kuonana wananielewa. Focus ndo humpa jeuri mtu ya kusema no panapostahili yes. Ujasiri wa kusema usinitishe na pesa zako, mume wangu nampenda kwa hali alionayo. Tusi la filisika tujue tabia ya mkeo halimpati mwanamke mwenye focus. Linawapata focusless woman. Focus ndo humpa mtu jeuri ya kusema dada samahani nina mke. Je, mwenzangu na ubavu huo? Thubutu, mutoe wapi? Focus ndiyo ilimpa jeuri Yesu ya kumjibu shetani kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kama fokasi yako iko katika kulinda kiapo cha kazi, rushwa si kitu kwako. Kama fokasi yako ni kulinda mali za mumeo, rushwa ya ngono haitakuhusu tena. Ukiona mtu ananuna kwa sababu kuna watu wanamchukia, basi huyo hana focus. Sikiliza, hata uwe na akili kuliko watu wote, huwezi kupendwa na kila mtu. Hayo ndiyo maisha. Kwanza, ukiona unapendwa na kila mtu jitathmini. Kama Mungu pamoja na kutupa kila kitu bure bado anapondwa. Wewe ni nani utake kupendwa na watu wote?
Focus kwenye mambo yatakayo kuinua juu. Hii tabia kutaka kupendwa na kila mtu, kusifiwa na kila mtu na kuonewa huruma, waachie focusless guys. Kama huna focus hata kumiliki smartphone mateso tu, maana ukikosa bando unatamani kufa. Ukipata bando unatamani kuangalia kila kitu, kukomenti kila kitu na kujikuta muda umeisha hujafanya jambo la maana zaidi ya kusifia wake za watu tu. Imagine, mwanaume mzima uko kusifia wake za watu mara you are so cute. You are so beautiful, beautiful ya nyoko. Unaweza kumwona mtu yuko busy na simu kadhani anafanya jambo la maana, kumbe anahesabu likes za picha alizoposti ati ako kwenye new right. Hapo ndio ujue unaweza kuwa busy katika kupoteza muda pia. Inaitwa busy for nothing. Ndio maana Brian Nogan anakuambia being busy is cheap. Being focused is expensive. If you want to do more, you have to commit to less. Raise the standards, narrow the focus. Huwezi kuwa multisectoral. Mshale mmoja hawezi piga ndege wawili kwa mpigo, ni methali ya Waturuki. Only through focus you can do world-class things. No matter how capable you are, alisema Bill Gates. Unapofocus katika jambo, Mungu anakuwa pamoja nawe. Ukitaka kumfurahisha Mungu, msimulie mipango yako, sio lawama zako. Huwezi kuwa mwanamke na mwanaume kwa wakati mmoja. Mapenzi na shule haviendi pamoja. Unaingia hotelini hujui unakwenda kula nini, matokeo yake unatamani chakula alichoagiza mwenzako, na wakati tayari umeshaagiza cha kwako, unafeli sana ujue. Halafu sio kwamba tunafeli kwa sababu muda hautoshi. Hapana. Tunafeli kwa sababu hatuna focus, alisema Zig Ziglar. Kama kuna sungura wanane na unataka kukamata moja, focus kwa moja hadi umkamate, alisema Jack Ma. Ukianza kukimbiza wote utakosa wote. A fool collects. A wise selects. Be wise. Ujasiri hauji kwa sababu ya kuwa sahihi wakati wote. Ujasiri unakuja kwa sababu ya kutoogopa kukosea. Ni watu wenye focus tu ndio hawaogopi kukosea, kwa sababu tunajifunza kupitia kwa kukosea. Focus ndio siri ya mafanikio katika ndoa, mafanikio katika siasa, vita, biashara na kila kitu, alisema Ralph Waldo Emerson. Ndoa zimekuwa ndoano kwa sababu hatufocus kwenye ndoa. Tunafocus kwenye harusi. Huwezi kujenga ndoa bora kwa kuwekeza kwenye harusi, hapo unajenga ndoano. Kama mawazo na akili zako vitakuelekeza kwenye kila kitu, sahau kufanikiwa. Anayefanya mambo mengi hawezi kufikia ubora mkubwa kama yule atakayefocus kwenye jambo moja, alisema Plato. A knife cuts because it has a narrow focus, alisema Clyde Keith. Mkuki unachoma kwa sababu umechongoka. Kuingia kwenye ndoa na akili za kumtaka kila msichana mwenye shingo ya upanga, macho ya groli, miguu ya bia, kiuno cha nyigu na lipsi pana, ni dhahiri kwamba hauna focus. Ili uwe salama ndoani lazima uwe na ujasiri wa kustiki kwenye msichana mwenye sifa mojawapo na kupotezea sifa nyingine, maana huwezi kupata mwenye sifa zote. Ng'ombe mwenye focus ya kunywa maji hawezi shughulika na kelele za chura mtoni. Mtu mwenye focus ya usingizi hawezi kushughulika na kelele za feni. Kutamani kufanya kila biashara na wakati hata ulionayo bado inasuasua ni ukosefu wa focus. Huwezi kutoboa. Hata kama utatoboa sio kivile, ni sawa na kutaka kusoma kila kozi ili kuzengea ajira. Wazungu wanaita jack of all trades, master of none. Wayahudi wanasema tafasta merube lo fatasta. Yaani mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote kwa mkupuo. Focus ndio habari ya wajanja, ujanja kupata sio kuwahi. Warren Buffett, Bill Gates na Steve Jobs wote wanasema focus ndio iliwatoa kimaisha. Maovu yanaongezeka kila siku pamoja na kuwa na makanisa na misikiti kila kona ya nchi hii. Unajua kwa nini? Sio kila anayekwenda kanisani na msikitini ana focus ya kwenda mbinguni. Wengine focus yao ni kuzikwa vizuri tu siku wakifa, ndio maana makanisani na misikitini kuna wezi, wazinzi, walevi, wasagaji, machangudoa na majambazi kibao. Halafu watu wa namna hii kwa kierere sasa, we utadhani wasaidizi wa Mtume Muhammad na wadogo zake Yesu. Kumbe wanafukuzia kuzikwa salama.
Hawa ndio wanasababisha watu waache kusali. Sasa mtu mnakesha naye baa halafu asubuhi anafungua ibada kwa maombi na kusoma somo la kwanza. Utadhani kuna usalama hapo. Usipofanya kilichokuleta duniani utafanywa, ndio. Utatumwa hadi na watoto wadogo pamoja na uzee wako. Si unajua siku hizi kijana mwenye hela hata kama hana adabu anaitwa mzee. Adabu bila hela haisaidiki vile zama hizi. Mungu anabariki watu wenye focus tu. Usione unachelewa kubarikiwa ni kwa sababu huna focus. Hata maombi yako ni bogus tu. Imagine, unamwomba Mungu akupe milioni 10 na wakati ukipata 200,000 hulali nyumbani. Ukipewa milioni 10 si ndio utahama hapa duniani kabisa. Sasa sijui utaenda wapi? Vita Kongo haziishi kwa sababu amani sio focus ya mlinda amani. Focus ya mlinda amani ni mali za Kongo. Ama kweli mwenye akili nyingi hatumii nguvu kula. Kumekucha. Cheers. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.